Poa sana mpaka saa 10. Time yetu ni ndefu sana na enjoy muziki mzuri na vitu vinakuwa poa sana.
Oh yeah.
Msami yuko humu ndani.
Msami is in the building.
Bwana amevaa blue blue rangi fulani hivi yani yuko mwangavu kweli kweli.
Yaani blue yenye bling ndani yake.
Umeona? Umependeza sana. Karibu sana Planet Bongo.
Unyamwezi mwingi sana mwanangu.
Oya, oya. Nilipoambiwa kama Msami anakuja, basi ikanijia. Asante sana Shebi Nyolo Twins. Nikasema washikaji.
Alikuwa na mashavu.
Nikasema au nikasema kwani Shebi Nyolo ndio walikuwa wanaitwaje kwani?
Sana. Anaitwa ni twins wale, ni cousins wangu.
Ni twins eh. Oh.
Kabisa yani umeona.
Yeah.
Afu nimekuwa nao tangu watoto, yani tumekuwa wote, tumesoma wote chekechea, primary, yani tumefanya vitu vingi pamoja.
Okay. Uh-huh. Okay.
Alafu wako twins na kwa bahati mbaya wazazi wao walifariki wakiwa wadogo sana.
Uh-huh.
Kwa hiyo wakawa wako karibu sana na mama yangu vile nyumbani muda wote wako home
Okay. Mm-hmm.
Familia.
familia. Kwa hiyo ni ndugu zangu kabisa, wanaishi South Africa.
Oh yeah.
Na wamekuwa wakisupport kazi zangu way back yani.
Oh yeah. Way back. Asante sana Shebi, ukianza kumuona Msami anataka kuvunja, anaanza kuwataja.
Hapo
Asante sana Shebi Nyolo Twins.
amenichanganya kitu kimoja hapo.
Hapa yenyewe nimependeza, nilikuwa yani unajua kuna ile unapendeza for una hela. Nimwapigia hao simu amenitumia hela ya mafuta nimekuja.
Hawako vizuri?
Sasa unakaa nje.
Shebi Nyolo Twins.
Urafiki huo hauishagi.
Popote mlipo, popote mlipo
Hela ya mafuta ya kuja hapa
Sasa ni
Shebi.
amenitumia wao.
wa kiume?
Wa kiume maniga. We.
Kwani wale twins wa kike wale wa kwenye ngoma ya mabao wale wako wapi wale?
Wale dancers wale. Wale waliachaga kucheza wale.
Ah. Okay.
Walianza kwa sababu gani? Maana naambiwa ulichukua wote, uligombanisha familia. Naambiwa ulichukua mapacha wote wawili ukagombanisha familia.
Mmoja ni baby mama nimezaa naye.
Umeona sasa?
Mmoja
Ya mnavuruga karia za watu.
tuna watoto, yule mmoja tuna watoto wawili mimi na yule mmoja.
Safi. Like,
Lakini mimi niko kwenye mahusiano mengine kabisa, na mahusiano yangu mazuri, unajua yana meremeta.
Ndio. Sasa kuna time mimi tuliwahi kupiga story mimi na wewe kuhusiana na mambo ya kubosi kutoka na watu ambao wanafanya nao kazi.
matter. Yeah. Yeah.
Tukarelate ilivyotokea issue ya Angela na Harmonize, tukaja kuzungumzia pia issue ya Zuchu na Diamond Platnumz.
Mm-hmm.
This time tena nimekuja confirm kumbe wewe pia ulimaliza madansa.
Aliharibu.
Kumbe huu utaratibu kitambo na unazungumzika.
Mna utaratibu bwana. Unajua watu mnakutana kwenye kazi. Hata wakati najielezea nilisema watu mnakutana kwenye mazingira ambayo mnakuwa pamoja muda mwingi, sio umeelewa?
Ni kweli. Ni kazi. Yeah.
Mimi nikisikia Dea anaruka na Lesa mimi unyama tu yani, kwa sababu si
Ila umecheka sana, umefurahia hilo jambo.
Ah, mimi
Kwa sababu wanakutana sana.
wanakutana sana, umeona?
bana Msami mimi na bless.
Umebless hiyo.
Mimi nakataa. Achana na hiyo.
Mwacheni msanii. Mwacheni.
Wewe una plani zako wewe.
Mwacheni.
Wewe.
Tuendelee.
Hebu tuambie Lesa, kuna nini?
Yeah, watu endelee tu msanii.
Hawa wanatupaga ndoano.
Hatari kweli kweli.
Kijana achana naye.
Mbona umempinga Dea? So mnakutana ofisini, unajua mkutana ofisini, mnakutana basi sehemu ambazo mara nyingi mnakuwa pamoja.
Yes. Ni kweli. Mm-hmm. Yeah.
Unajua Na unakuta labda mtoto mkali umemuelewa, si unanielewa. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana kutoka pamoja, si umenielewa?
Ni kweli.
Ndio maana mimi mwanangu, kwa mfano mimi ningekuwa sio msanii, demu wangu akiwa msanii ningekuwa da. Anakutana na maniga mablaza meni, anakutana na kina Jux, anakutana na kina Diamond, Jux kashaeka engo.
Kibao.
Yaani wewe
Sawi.
Akuelewi. Najua nimepotea wewe.
utakuwa unasindikiza hadi kwenye shows.
Wewe najua nimepotea hapo, unajua nakutana kina Kabaisa, nakutana na kina Jay Melody.
Yeah. Kwa hiyo kumbe usingekuwa
Kusa Lambalips, we.
Kwa hiyo ni kwamba Msami asingekuwa msanii, wewe kudate na watu ambao wako kwenye sanaa, wewe isingewezekana.
Taki.
Ni ambao usingedate nao ni wanamuziki au sisi hata pia na sisi ambao tuko kwenye industry.
Nisingeweza. Mimi mgomvi ningegombana. Yaani mpo kwenye industry.
Yeah.
Sasa kwenye industry ndio humo humo rafiki yangu.
Mm-hmm.
Yaani kwenye industry unyamwezi ndio huo huo. Wewe fikiria hapa kwenye industry ndo anakuja hapa msanii, let's say anakuja nani hapa, anakuja msanii fulani mwenye kifua kikubwa labda hivi Harmonize, matatu kibao nini, unamuona afu
Bondia.
Yeah.
anaongea kama meno ana. Umenielewa? Wewe unakuwa unaonaje?
Ndio.
Afu labda nige niko zangu nagonga siso huko nini mtaani mwanangu. Afu wewe ndio uko huko nea nini.
Lazima, yeah.
Kuna muda uje msanii akiingia hapa kuna zile hug fulani zile za kisanii zile.
Alafu baby.
Unaona kabisa hii sio hii.
Afu wewe ndio bebe yangu.
Alafu ni mawazo unakuwa nayo mpaka yanatokea kweli.
Mimi sitaki. Au demu wako anakuwa video vixen.
Eti Mr. Yeah.
Kwa wewe kwenye ngoma zako unapowatumia.
Anacheza na Harmonize kama ule Sofia Naloa. Sitaki.
Hasa kwa mfano kama wewe.
Wewe umeshakuwa kwenye mahusiano na watu ambao wapo kwenye industry pia hiyo hiyo na umeachana nao, wote ni mastaa. Umekuwepo na Irene Uwoya, wote ni mastaa na yakawashinda.
Yeah.
Na umekuwa na watu ambao sio mastaa, wewe ni star na yakakushinda.
Kama sasa hivi hatumjui ambaye yuko naye kwenye mahusiano.
Ehe. Unahisi ni nini sasa kinakuwepo? Kwa sababu ushapita hizo sehemu zote kwa mastaa ambao sio mastaa na yakawashinda vile vile.
Unajua kushindwana kwenye mahusiano ni kwa sababu kuna point mnakuwa mkutani.
Sawa sawa.
Let's say kwa mfano, sorry dear, labda na
Mhm. Na Lesa, Dea na
Nalesa. Ah, tusha bless hii. Tusha bless hii.
mimi si hiyo.
Shughuli imeisha.
Labda mimi na mahusiano na Lesa, sio, umenielewa?
Yeah. Mhm.
Labda Lesa kuna vitu yeye anavipenda, mimi sivipendi.
Mhm.
Baadhi ya vitu ambavyo yeye anavipenda. Pengine anapenda sana outing. Mimi labda sipendi outing.
Yeah.
Sio, umenielewa eh? Mimi napenda kuchill home kwa mfano. Kwa mfano labda Lesa anapenda sana kwenda gym.
Mhm.
Mimi sipendi michongo ya gym.
Yeah, gym.
Sasa kuna wale ambao wana appreciate na kukubali matakwa ya mwenzake kwamba fresh, mwacha aende gym. Umenielewa? Sasa kuna wale ambao mimi naweza nisikubali kwamba aende gym akutane na Kalisa, akutane na Brown.
Ni kweli. Yes.
Unajua akutane na Brown.
Mhm. Ndio.
Akutane na Chris Mziwanda gym na pala lake.
Eti Chris Mziwanda.
Na pala lake. Si umeelewa?
Mhm.
Afu anaanza kumfundisha sijui squat zinaenda hivi, anamshika kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nakuwa naona hii hatuwezi kukutana. Nitamwambia bana, mimi mambo ya gym sitaki. Lakini sasa huyu gym ndio mapenzi yake.
Yeye ndio umwambie kitu.
Yeye ndio mwambii kitu kajala fulani.
Na ulimkuta nayo.
Umeelewa? Na ulimkuta nayo yani ukajala fulani ile ujim gym nani.
Yeah.
Umeona? Umemkuta nayo. Sasa sitaki kukasirika kwa sababu hiyo hayo ni mapenzi yake.
Yeah.
Ni kuzungumza tu kwamba mwanangu, mimi na mchongo wa gym kama unanikata feeling.
Sio poa.
Sio poa. Kwa hiyo wewe endelea, tafuta mtu wa gym mwenzako, muende gym pamoja, itanoga zaidi.
Sasa
Sio, umeelewa eh? Na mimi mtu wa kuchill home, nitafute mtu wa kuchill home mwenzako. Kwa hiyo mnapokuwa mkutani, mnakubaliana tu bwana, hapa hatukutani katikati.
mwenzangu
Kama ataweza kunishawishi nikapige gym, unyamwezi. Kama na mimi nitaweza kumshawishi chill home, unyamwezi. Sasa unakuta mtu mwingine anataka kufanya mazoezi, yeye ni mtu wa mazoezi, wewe unamwambia hamna mazoezi, hawezi kukuelewa. Na yeye akiangalia hakuna kitu kibaya anachokifanya kule gym.
hamwezi kukutana. Yeah.
Kwa anaona mimi siwezi kuacha kwenda gym, huwezi kuniambia nisiende gym. Na mimi naona bana, mimi sikuelewi, mimi uko gym huko na mimi mnapishana. So mahusiano kutofikia sehemu moja wote sio kitu kibaya. Maana yake kuna sehemu hamkutani katikati, kwa hiyo unabidi utafute mnayekutana nini
Kati kati.
Katikati.
katikati, umeelewa?
Sasa.
Kwa hiyo ndio issue kubwa ambayo watu wengi kwenye mashindano inawafanyaje? Inawashinda, wanajikuta wana separate.
Inashinda.
Sio mbaya. Kwa hata mimi mahusiano yangu ya nyuma kuna namna pengine tulikuwa tukutani katikati, simeelewa, tulikuwa tufiki, umeelewa?
Sema ulikuwa mfiki.
Sasa.
Nishai kudate demu Mzalamu anapenda mikinda sijui vigidolo nini ile nini, umeona? Yaani hivyo yeye ngomani sijui wapi kwenye ngoma huko kuja kusambua, nikamwambia mimi sitaki mambo haya. Kila siku kutunzana nini?
Mambo ya dance.
Umeelewa eh?
Yeah.
Kila siku kwenda kutunzana nini ile, umeona?
Yeah.
Usipoenda kutunza unaletewa kigoma, unasutwa, wewe tulikutunza wewe hujatutunza. Si unanielewa? Yakawa mambo mengi, nikamwambia bana haya mambo acha. Lakini sasa ni Mzalamu ndio nature yake. Umeelewa, kwenda ngomani.
Ah.
Mimi nataka tumalize kitu kimoja.
Yeah.
Tuongee kitu kimoja. Leo kupitia Planet Bongo hapa ndo tufunge mjadala wa kuhusiana na hizi story kabisa. Mbona hapo nasema watu walikuwa wakutani sehemu moja.
Mm. Yeah.
Wewe na Irene Uwoya hamkukutana sehemu gani? Yaani hii story ndo tunaua kabisa, itakiwa ije iongelewe tena kupitia sasa, kwa sababu story zinakuwa tu wameachana.
Kwa sababu
Wewe hutaki kuongea, yeye hataki hizo story.
maana tukimwangalia Msami hana tatizo.
Si ndio?
Tukimwangalia Detu
Utajuaje
Irene Uwoya.
Irene Uwoya hana matatizo.
kama sina nguvu za kiume?
Ah.
Shida ndio ilikuwa hiyo.
Kumbe shida ilikuwa hiyo.
Nguvu za kiume ninazo wewe.
Shida ilikuwa ni nini sasa wewe na Uwoya ma?
Dawa zote hizi mtandaoni.
Wewe shida mlipishana wapi?
Kwanza kabisa unajua ni kitu ambacho okay, si kitu ambacho napenda kuzungumza sana kwa sababu kila mtu amesha separate, kila mtu anafanya vitu vyake.
Yeah.
Lakini kwa faida ya mtu mwingine labda pengine naweza nikasema mimi niligundua unapodate wote maarufu kuna time, kwa sababu unajua yule ni msanii, ataitwa sehemu na wasanii wenzake, labda wewe hiyo sehemu usiwepo.
Mhm. Yeah. Sawa sawa.
Inabidi ya vibe nao kwa sababu ni wasanii wenzake.
Si ndio?
Sio kila event na mtaitwa wote. Kuna event zitamhusu yeye, kuna event zitanihusu mimi. Kwa hiyo atapoenda kule unajua wewe Rich unajua wasanii wakikutana mambo yao.
Ndio.
Mambo mengi, mambo mengi umenielewa eh? Na wanaweza kukutana kwenye beach party, mtu kavaa kachupi tu, mwingine akashika mzigo nini, kwa hiyo unajua hivyo yani. Kwa kwenye movie anaweza kaigiza, kuna vitu ambavyo mimi visinibariki kwenye mapenzi yangu.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona hii nitapata.
Kwa hiyo ulikuwa unataka aache uigizaji?
Siwezi kusema anataka aache uigizaji kwa sababu hiyo ni fani yake.
Yes.
Sema tu mimi nilijiona nimekaa sehemu ambayo sio ambayo hatutofika kokote. Si umenielewa eh? Hatutofika wapi?
Popote.
Popote sehemu ambayo nimekaa. Na mjomba Irene mzuri, vita zilikuwa nyingi sana.
Kwani mimi nataka nijue kwani.
Yeah.
Vita zilikuwa nyingi sana.
Nani alimwacha mwenzie?
Tuliondokana tu, kila mtu akapotelea mbali. Hamna aliyomwambia gani nimekuacha wala nini.
Kwa
Kwa bado hamjaachana.
Na ilikuwa unyamwezi. Mwanzoni mwanzoni ilikuwa tukikutana ile vipi vipi, kwa baadaye ikawa inapotea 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 mpaka kila mtu alipointroduce mpenzi mwingine ndio ile
nyinyi ni kama mnaendelea.
Kumbe tumeachana.
kwamba kumbe tumeachana.
Kwa kiufupi ni kwamba nyinyi bado ni wapenzi ila kila mmoja anaendelea na shughuli zake.
Yaani ilienda hivyo, yani unajua kuachana kuna kwa style nyingi yani. Yaani mimi naweza nikatoka hapa nisiage ndio nishawaacha hivyo. Umeelewa? Alafu na wewe mimi naondoka.
Ndio.
Umeelewa?
Sasa bana.
Tutasomana. Alafu wewe nimeondoka hapa unaona mboni bado dakika 5 Planet Bongo liishe, Msami kachimba huyu. Si umenielewa? Kwa hiyo anaweza kalinisubiria unaona mboni mpaka dakika hii huyu kachimba huyu.
Sawa.
Si umenielewa
Hapo wewe ndio ulichimba.
Ndio.
eh? Mimi nilichimba. Kwa sababu Irene ni mzuri, unakutana na watu wana wengine mwingine kigogo, unakuta kigogo amekuja pale mwanangu ameslide DM pale nini.
Unamhofia yani wewe mwenyewe.
Da, hatari.
Unaona kabisa hii hapa inaambwa nauza madawa very soon. Sababu tu mimi natoa hela unacheza tu hapo viuno vyako vya kudesi unatuletea sisi.
Tunamaliza kuvunja tunamaliza mzizi wa fitna. Noma sana.
Ndio.
Kuna vijana wengi ambao wanakuangalia Msami kama role model. Umepitia kwenye mahusiano, unafanya kazi ya muziki, una dance, unafanya kila kitu. Ni tahadhari zipi ambazo ungeweza kumshauri kijana ambaye anakuangalia wewe na pengine akija kukutana na mahusiano ya watu maarufu kama ambao ulikutana naye aweze kuepuka?
Ajaribu tahadhari ya nini? Ajaribu aone.
Eti ajaribu. Sasa anatakiwa ajue.
Lazima umpe
Aumie.
Naenda huko.
Awe na cha kumueleza mtoto wake, aumie.
kama role model, inabidi umpe zile.
Yaani hamna kuelezana. Ingia umia, afu ndio utajua. Yaani mambo ya kuelezana.
Kwa hiyo mwenyewe.
Inaonekana kuna kitu.
Ngoja nikwambie kitu.
Yeah.
Yeah.
Mfano mtu anakuambia bwana usivute bange. Mfano. Si umenielewa eh? Unaona wewe kila ukimwambia mtu usivute bange, wewe labda una experience nayo. Labda ina A B C haelewi.
Yeah.
Unamwacha ajaribu kwa sababu watoto sasa hivi wabishi. Kwa hiyo unaambia jaribu.
Mtoto wabishi.
Huoni balaa lake.
Watoto sasa hivi ukiwaambia anaweza kuona unamchukia.
So kuna moment ambayo ilikukuta wewe na unaijutia mpaka sasa hivi, ambayo ilikuumiza ukasema hii mimi naachana.
Unaonea wivu. Da, mimi mwanangu, unajua mimi okay, kwenye kamera naweza kwenye kamera na kwenye radio kwa naweza kaona kama anajisikia unaongea ile kwa kutamba nini, lakini mimi sijawahi kuumizwa na mapenzi.
Yeah.
Okay.
Mimi sijawahi kuumizwa na mapenzi kwa sababu mimi tangu niko mdogo napendwa pendwa tu. Mimi nimepata mapenzi mengi sana ya bure tangu niko mdogo. Haki ya Mungu nakwambia.
Ya bure kabisa.
Yaani haki ya Mungu.
Mtu tu katokea kakutunuku.
Nimeacha tu juzi nilivyokuwa na mahusiano yangu serious, nikasema sitaki mambo ya kupendwa pendwa.
Mambo ya kupendwa pendwa.
Lakini mimi kusikupendwa.
So ilikuchukua muda gani?
Mimi nimependwa tangu mdogo mdogo.
Ni kwa nini unapendwa kuanzia mdogo?
Watu wanahisi kama ukiwa na dance dance labda hivi viuno ndio vinatumika kwenye mapenzi.
Okay.
Kumbe sio viuno vya mapenzi, viuno. Wewe Nyamwela na viuno vile anaweza kutoka kwenye mapenzi vile. Si anavunjika.
Ilikuchukua muda gani kuamini kwamba hapa sasa hivi mimi nataka nipige chini haya maswala niingie kwenye mahusiano serious?
Masuala ya kupendwa pendwa. Kupendwa ipo, sio kwamba sipendwi leo hii kwa sababu si ni yule yule Msami.
Ndio.
Lakini nazuia staki.
Si ndio? Kwa hesabu ya
Kwamba
So bado zinakuja.
haraka haraka. Kwa hesabu ya haraka haraka hadi sasa hivi. Kwa kukadiria umeshakutana na mapenzi ya bure bure mangapi?
Bado zinakuja.
Kwa hesabu za haraka haraka.
mimi hii sio sifa, lakini tunaelezea watu wa experience vitu.
Si ndio?
Mimi nilikuwa na mshikaji wangu anaitwa Mati. Nimekuwa naye tangu dogo. Mati maisha watu wa kwenye industry wanamjua jua, alikuwa anachora chora matatu sana, alikuwa ndo mwanangu kinoma yani kitambo.
Ndio.
Huwezi kuamini, si zamani tulikuwa na ule mchezo ukipita na demu tunaandika zamani. Kwa hiyo mimi mwaka elfu mbili na ngapi? Nimemaliza shule 2002, Nikaingia sekondari miaka kadhaa mbele, nafikiri kama 2008 sijui na 9 hivi. Kuna siku tulikuwa tumekaa tunahesabu hivi. Mimi ni kwa 2009 hiyo nilikuwa na listi ya mademu kama 100 kama 50 na kitu hivi.
2000 ngapi?
2009 150 na kitu.
150 na kitu.
Mate alinizidi kwa sababu Mate alikuwa ile Mate mimi si ndo star. Yaani wewe ukutani na Msami bila kukutana na Mate. Kwa hiyo ukilegea anakula mzigo, imeishia hapo hapo.
Si ndio?
Kwa kama amenizidi. Kwa hiyo 2009 sio sifa, sio kitu kizuri,
Kwa kweli.
For sure.
lakini wakati mwingine tunafanya vitu kwa ajili ya kujifunza. Mimi utaniambia nini? Hapo ni mdogo. Yaani utaniambia nini kwenye mapenzi?
Kwa hadi sasa hivi kutoka 2009 hadi sasa hivi wameongezeka 100 wengine.
Sasa hapo zaidi ya 100, hiyo mimi ndio star wa Temeke. Sasa hapo tena nikawa star wa Dar es Salaam, star wa Tanzania, tena najulikana mpaka huko wapi sijui Geita, sijui wapi Lindi, Mtwara, sisi ndo wanazidi.
Kwa hiyo hamna mwanangu 500 umefikisha.
Niliamua tu mimi niliamuaga kupunguza hivyo vitu kwa sababu nilikuwa naona kabisa kuna mambo mengi, kuna magonjwa, kuna nini, sijui umenielewa. Kwa hiyo kuna muda mimi nimeenda kupima, nikajigundua niko salama, nikasema Mungu kaniepusha, nikirudia tena ananifunza.
Naondoka nao.
Ulijifunza nini baada ya hiyo listi yote ndefu 500, watu zaidi ya 500 umekuwa nao kwenye mahusiano and you gain nothing hadi sasa hivi ndio umesema
I say listi kubwa sana. Kama kijana Msami wewe.
Si ndio maana nikamwambia haina
umempata mmoja ambaye
Na
kitu.
yupo naye.
muda wote huo nikajua basi mpaka sasa tayari utakuwa umeshapata wife material.
Ndio huyo niko naye ni wife material.
Hai, ambaye hayupo hata katika hiyo list ambao umeipi.
Una muda gani? Una muda naye gani huyo?
Tuna miaka 5.
Huyo sasa hivi.
Kama 5 au zaidi.
Okay.
Tuko fresh yani nini na yani nampenda sana, sitaki kucheat, mambo ya kucheat sitaki kabisa. Yani sitaki kabisa.
Ushamsimuliaga hiyo background yako?
Mimi nikutana na mwanamke lazima nimwambie kila kitu na yeye aniambie kila kitu.
Unaweza ukazimia hiyo lesa. Unaletewa taarifa nishapiga 400.
We.
Unaelewa kweli?
Sami, kwanza inabidi tuanze
Haina kitu sasa, nikwambie kitu. Aondoki nacho na wewe aondoki nacho.
inabidi tuulizane kwanza kama Msami umepima.
Yaani mapenzi yakiisha, wewe mfano wewe umetoka na Lesa sasa hivi. Babu mkiachana miaka 3 tu, Lesa ni mpya. Yaani ni mpya na wewe ni mpya. Wewe umjui na yeye hakujui. Sio, unanielewa
Inabidi tukikutana tuulizane Msami, tuende kwanza tukapime alo.
Nakwambia.
Asa mimi kitambo hiyo nishafanya hivyo vitu kitambo.
Maana haya mambo.
Na watu wengi wanashindwa kuelewa kwa nini. Kuna watu wengi wananiuliza kwa nini Msami umepoa? Kwa nini hatukuoni ile kama zamani? Sababu kuu ni hiyo. Yaani sababu kuu ni okay, tunaongea jokes utani na nini?
Kwa hiyo mpenzi wako ambaye uko yeah. Yeah.
Tunaongea jokes utani. Wadogo zangu, marafiki zangu mnaonisikia. Yaani magonjwa yapo tena kwenye
Nje nje.
Yeah, for sure.
entertainment ndio noma. Yaani ndio noma kinoma. Sio, umenielewa eh?
Yeah.
Kwa mimi nimepita sehemu ambazo yani nilisemaga Mungu wewe, yani mimi ni nani mpaka umenipitisha salama. Kwa hiyo for the first time najigundua niko salama, niko fresh. Nilisema nikirudi tena Mungu atanionyesha.
Kabisa. Jamani, tunaongea radio show kwa ajili ya vijana.
Yeah.
Tunaongea radio show EastAfricaRadio kila siku ya Jumamosi saa 5 mpaka saa 6 yanaongelewa mambo mengi sana kuhusiana na vijana, kwa sababu ujana ndio hapa mambo yanapochanganyikana na vitu vinakuwa vibaya sana.
Yeah, for sure. Saa 6.
Kwa hiyo Msami amejaribu kuongea na kushare story yake ili na wewe ambao unatusikiliza, yes, ambao
Lengo ni kujifunza.
Usiwe inspired.
unatufuatilia, no, uwe inspired kujilinda zaidi.
Usiwe inspired na ujinga kama huu. Kujilinda zaidi. Sijui
Yeah, for sure.
Yes, na kuwa nataka nifahamu
umenielewa eh?
Tunasisitiza hilo.
kwa sababu miaka 5 kuwa na mpenzi aisee sio kitu kidogo. Ni kwamba amecheza role nzuri sana kukubadilisha na kufanya wewe uwe sasa hivi tunavyokuona.
Sana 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 sana. Yani na ni peace kali, yani kwamba yani wow, mkali, yani mwanamke wangu ni mkali yani.
Safi.
Kwani huyo si unakujaga kufanya interview pale umemuona?
Safi.
Tuondoke, yani ni mkali kwamba alikuwa anaweza hata kuniacha akiamua.
Yeah.
Na akiniacha nitalia.
Sio nataka kusemaje? Ngoja, kuna kitu nataka kuniambia hapo.
Mimi nataka ni tupate tathmini tu ya mafanikio kwa ujumla.
Kwani watu wakitoa wanawake wanatakiwa kulia.
Ila si mimi.
Yeah. Mimi nataka tupate tathmini ya mafanikio kwa ujumla kwa sababu kumekuwa kuna zile scenario ambazo ni hasi kwa wasanii kama hizi ambazo nazizungumza, kwamba mtu anaweza ka feel proud akasema bana, mafanikio yangu makubwa mimi ni kupata idadi kubwa ya wanawake.
Yeah. Yes.
Specifically tangu unaanza kufanya sanaa yako mpaka sasa hivi kuna vitu ambavyo unaweza kuwa unajivunia na ikawa inspiration kubwa zaidi kwa watu ambao wanakusikiliza. Unaweza ukashare na sisi pia.
Hayo hapo mtu akianza kuona kupata mademu ni mafanikio, huyo ni msanii mshamba.
Kwa kabisa.
Mm.
Yaani ukiona eti kupata mademu ndio mafanikio kwenye maisha, basi unajua we bado limbukeni wa hayo mambo, sijui umenielewa.
Mm.
Yeah.
Na hiyo ni changamoto ya wasanii wengi ambao wanaingia kwenye industry. Uwaga yani ile nitawakomesha, nitawakomesha, utajikomesha.
Mm. Mm.
Yaani sio kwamba utawakomesha, yaani utajikomesha.
Utajikomesha wewe.
Kuna siku utakaa utasema nimekoma,
Ni kweli.
Yeah, for sure.
sio umenielewa?
Mm.
So mimi nachowaambia, hii sanaa ni biashara, sio umenielewa?
Mm.
Zamani ilikuwa ni fani fulani tu hivi ya kuja kuenjoy enjoy, kucheza cheza, lakini watu wameinvest kwenye sanaa, sio umenielewa?
Mm.
Hiki kipindi cha East Africa ni kipindi cha entertainment Planet Bongo.
Yes.
Yeah.
Uwekezaji wa hili jengo kwa sababu watu wameona kwenye entertainment kuna fursa.
Mm.
Pesa anaolipwa Lesa ni kwa sababu watu wanaona kuna pesa kwenye entertainment.
Yeah.
Mm.
Umenielewa eh?
Yeah.
Vifaa hivi vilivyowekwa hapa kwa ajili ya kuzungumzia entertainment vinagharamikiwa. Kwa hiyo just imagine watu wameinvest kwenye hii kitu, watu wana elimu zao wametela. Kwa hiyo ina maana kwenye entertainment kuna pesa. Sasa hivi kuna wasomi wengi wanaingia kwenye entertainment.
Ni kweli.
Kuna wanasheria sasa hivi wa mambo ya entertainment.
Mm.
Mkataba, yes.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Unaona wakina Mwana FA na AY waliingia kwenye
Ametoka huko.
Kwenye entertainment.
deal, kwenye issue moja wakatoka mule mule, umenielewa eh?
Mm.
Kwa hiyo usichukulie simple, usichukulie kama ni sehemu ya kuja kupata mademu.
Yeah. Yeah.
Sijui umenielewa eh? Chukulia kama ni sehemu ya kuja kutengeneza maisha yako. Sijui umenielewa eh?
Ndio.
Angalia fursa ambazo zipo kwenye entertainment, sio kuimba tu. Kuna fursa nyingi kwenye entertainment, kuproduce, umenielewa eh?
Mm. Yeah.
Kuna vitu vingi sana, umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo mafanikio ambayo mimi nataka vijana wayazungumze, nikikuona umefanya kitu kwenye entertainment kimetengeneza mirija ya vijana wengine 10 kuingiza pesa na kujikwamua kwenye maisha yao, hayo ni mafanikio.
Mm. Mm.
Sijui umenielewa eh?
Yeah.
Unaweza usiingize pesa, lakini ukienda ukaimba nyimbo, mfano ukaimba nyimbo labda ya kumuinua mtu ambaye yuko kwenye hali ya chini asikate tamaa, akaisikiliza ikampa matumaini.
Yeah. Mm.
Siku akaja kukwambia hivi, unajua kuna siku nilikaa ghetto, nyimbo yako mwanangu ikanifanya ninyanyuke niende gereji kwenda kufanya kazi, sasa hivi nina gereji yangu.
Mm.
Hayo ndio mafanikio ambayo mimi naona yanaweza yakawa sio ya kipato, lakini sauti yako imemuinua mtu fulani kwenye maisha, sijui umenielewa eh?
Mm. Yeah.
Lakini mtu akisema bwana, nyimbo yake nilisikiliza ikanishawishi kwenda kuvuta mihadarati, ujue wewe hujaleta mafanikio kwenye jamii yako, wewe hautufai, umevuruga jamii, sijui umenielewa.
Ndio.
Na ndio maana BASATA na serikali wanakemea hivyo vitu.
Ni kweli.
Tutengeneze jamii ambayo ina maadili, tutengeneze jamii ambayo tusitake kufanya kila wanachokifanya mataifa mengine.
Mm.
Huo ni utamaduni wao na sisi tuna utamaduni wetu. Lazima kuwe na limit ya mambo kulingana na nature ya sehemu ambayo wewe unatokea. Kwa hiyo mafanikio yawe positive.
Ndio.
Yaani nikisema positive kwa Kiswahili ni chanya,
Chanya.
Chanya.
Mm.
si ndio eh? Unajua nimekaa sana nje.
Sawa.
Uh-huh.
Leo.
Yeah.
Sawa Msami.
Msikilizaji, mimi ni mtu wa utani sana. Ingawa mengi ni ya serious.
Yeah.
Yeah.
Usije ukachukulia yote ni ya utani.
Ndio.
Yeah, for sure.
Haya mambo sijui tunaongea hapa, it's very serious.
Mm.
Unanielewa eh? Kwa hiyo vijana ambao wananisikia, vijana ambao wako inspired na Msami, nje na huu utani, nje na kukata viuno jukwaani, si umenielewa eh?
Yeah.
Mm.
Kuna mambo mengi ambayo mimi najifunza kwenye maisha, na kuna mambo mengi ambayo nikikutana na watu nawafundisha namna ya kufanikiwa kwenye maisha, si umenielewa? Kwa hiyo tutumie hizi fursa ambazo Mungu ametupa za vipaji vyetu ili viwe na tija.
Mm.
Hata mzazi mwingine akiona, for example, nilikuwa namtolea mfano juzi kwenye interview ya Angel Nyigu.
Mm.
Sasa hivi wazazi wengi wanawaruhusu watoto wao wa kike kuingia kwenye dance kwa influence ya watu kama wakina Angel Nyigu,
Hakika.
Yeah.
kwa sababu anaona mafanikio ya Angel Nyigu kwenye dance, si umenielewa eh?
Mm.
Wazazi sasa hivi mtoto akimwambia anaenda kucheza, akimwangalia Chino the way ambavyo ametoka kwenye hali ya chini mpaka kufika, akimwangalia Msami, akiangalia Makomando, Anamruhusu kijana wake.
Kweli.
Alkadhalika mafanikio ya mtu kama Nasib Diamond yana inspire vijana wengi mtaani, nikiwemo na mimi pia.
Ni kweli.
Umeelewa? Mafanikio ya mtu kama Professor J kutoka kuwa mwana hip hop ambaye rap ya kipindi kile ilikuwa inachukuliwa uhuni mpaka kukaa bungeni kama mwakilishi wa wananchi.
Yeah.
It's a very big step.
Kabisa.
Yeah, for sure.
Umenielewa? So mziki sisi tunaweza kuufanya uwe na taswira nzuri kwenye jamii au uwe na taswira mbaya, na sio lazima tufundishane.
Mbaya.
Automatic ukiingia ukimwona mwenzako anafanya vitu vibaya, either wewe ni mtangazaji, wewe ni mtu wa media, usimpe airtime kwa sababu industry ikidrop, maana yake hatuwezi kuwa na Lesa Sida. Tamzungumzia nani hapo? Tazungumzia wenda azimu sasa.
Yeah.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo kwa pamoja DJ, mtangazaji, msanii mwenyewe, promoter, managers, tuangalie vitu vilivyo bora ambavyo vitakuza industry bila hata kukaa
Yeah.
Sanaa.
kuambiana.
Yeah.
Sio, umenielewa? Muziki ukidrop, industry ina drop yote. Sanaa ya kuigiza ikidrop, ile industry yote inafanyaje?
Ina drop.
Inaondoka, yeah.
Ina drop. So tufanye vitu vyenye tija na vyenye kuleta mafanikio na manufaa kwa jamii inayotuzunguka.
Msami apewe asipewe.
Apewe.
Naongea mambo mazito.
Ma, Msami bwana tani.
Umeongea kwa hisia.
Mtu wa maana kabisa.
Umeongea kwa hisia.
Leo umekuja na leo umekuja sana. Leo umekuja na nini?
Kidogo kidogo nilie.
Leo kwanza umekuja na nini?
Nimepita kwa mganga.
Umekuja tu kafikia kwa DJ Dea jamani.
Kuna kitu nimemfanya Dea.
Ehe.
Dea atajishangaa tu kila kikao.
Msami.
Twende kwa DJ Msami, Msami, Msami. Kumbe nimemtengeneza.
Sema nimependa sana ile artwork yako ambayo umeweka ma DJ wengi, sema wengi, ila sema kuna mikoani mwasahau, radio zipo nyingi sana unajua.
Wengi. Nilishindwa kuweka wote. Kwa hiyo pale niliangalia masuperstar kama Dea hivi.
Oh yeah. Leo upo kwenye cover. Leo uko kwenye cover.
Oya, Dea Ukonga stand up, yani unajua Ukonga mabegani, nakwambia chini bedi lala mabegani.
Kwa hiyo tunaenda kwa DJ.
Dea Ukonga mabegani.
Tunaenda kwa DJ.
Na Dea usipoipiga anakuchukia.
Oh yeah, that's really good.
Nakwambia kabisa.
Ni muda lakini mrefu au ni project ya kwanza mwaka huu? Maana nakumbuka tulikutana FNL mwaka uliopita.
Mwaka huu
Go.
mziki ni mgumu hadi nasahau kama ndo project ya kwanza mwaka
Mwishoni pale.
Hii ni project ya kwanza.
huu.
Ngoma ya vitoto ile.
Ya kwanza si hiyo, mwaka huu ndio ya kwanza.
Yeah.
Kwa sababu mwaka huu tukio la kwanza ni kupata mtoto mpya na hii project.
Ah, sasa umetimiza namba ngapi kwa watoto?
Yeah.
Watatu.
Wow, hongera sana. Wa kike kwa kike au?
Hongera sana.
Wa kike mzuri, nitapigana na watu.
Kwa hiyo wa kwanza ni wa kiume.
Awe. Wa kwanza wa kiume, wa pili wa kike, wa tatu wa kike.
Ah, mashallah, safi sana. Mwenyezi Mungu akutunzie, akukuzie basi.
Thank you so much. Thank you so much. Mambo yaende.
Si ndio sasa?
Alafu kuna sehemu bwana nimeona bwana Msami amesema Dotto Magari aliwahi kumpa kesi sijui ya kuua na vitu kaa hivyo. Ndio hiyo kesi ambayo ilikopelekaga mahakamani au ilikuwa ni nyingine?
Ndio hiyo hiyo. Nafikiri tulizungumzaga. Ndio hiyo hiyo. Lakini sasa unajua watu wana sport sasa hivi sana kwa sababu Dotto Magari amekuwa talk of the town pia.
Oh yeah.
Kwa hiyo watu wanaiona sana, lakini ni story ambayo ina muda kidogo. So Dotto Magari ni mtu mzuri sana.
Nafikiri ni
Anachekesha, mimi nampenda nini kila kitu. Vitu vingine kupishana inatokea tu. Yeye tu alikuwa na jazba, kauli yake ikasababisha mimi niingie kwenye matatizo kwa sababu ilikuwa ni kauli nzito sana.
matatizo. Yeah.
Haikuwa inanihusu mimi direct, lakini kwa sababu mtu ambaye alikuwa na mfesi tayari mimi na huyo mtu tulikuwa tuko pamoja eneo la tukio. Kwa hiyo na mimi nikawepo sehemu ya kusaidia.
Sawa sawa. Rafiki.
Na rafiki nao ulikuwepo, na mimi ndo nilibeba mtu ambaye amefariki kutoka kwenye swimming kwenye gari, mimi ndo nilimbeba kumpeleka mpaka mortuary na nini vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ile kidogo ikaleta tatizo, kauli yake pale hospitali ya kusema kwamba wamemuua.
Oh yeah.
Kwa hiyo ndugu akaondoka na ile ile
Kina Msami hao.
Wamemuua.
wamemuua. Sema niliizuia ile, ilikwenda ile, ilikwenda baadaye mpaka shaisha.
Kwa sababu ninakumbuka Msami alifika hapa, tukapiga story, kuna delay fulani hivi ya kazi zake, akatuambia nilipata matatizo hivi na hivi.
Si ndio?
Nisingekubali iende.
Ni kweli.
So, yani unajua kwa sababu sio kitu kizuri, ni changamoto za maisha.
Lakini ni changamoto za maisha. At all.
Lakini Dotto Magari ni mtu mzuri tu. Yani watu wasichukue story kama Dotto Magari ni mtu mbaya. Mimi napenda anavyochekesha vile, utani wake wa kizalamzalamu vile nini.
Na hapa ipo.
Na hapa ipo, na unaona slogan yake inaenda sana nini.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi ni mshikaji ambaye namkubali sana sana yani.
Good.
Hivyo vitu vingine ni vitu vya kawaida tu, umeona?
Si ndio?
Yani vinatokea kwenye maisha. Mimi na Rich tunaweza tukapishana kauli ikaleta tatizo.
Si ndio?
Unajua kuna watu wako Jela huko hawana hatia.
Sure.
Umeona? Unaweza mkasukumana tu bahati mbaya. Basi mimi niliona tu kuna clip moja mtandaoni, mtu wamekaa na bishana hivi, mshikaji akamtisha mwenzake hivi, anageuka anakimbia hivi, kagongwa na gari. Jamaa akakamatwa, amemsababishia kifo.
Mauti.
Lakini walikuwa washikaji.
Si ndio?
Umenielewa?
Nakuelewa.
Sidhani kama alikuwa na lengo jamaa afe. Kwa hiyo hata hiyo ya Doto mimi naiweka katika hiyo angle.
Right.
Doto is a very good guy. Yaani anafanya vizuri sana.
Umekuwa hapo kwenye game muda mrefu sana. Shout out kwa EastAfricaRadio na East Africa TV. Dance Mia Mia imeibua vijana wengi sasa hivi wana shine kibao, tunaona wana dance dance, lakini Dance Mia Mia ndio imewaleta. Kuna haja ya EastAfricaRadio na East Africa TV kuileta Dance Mia Mia tena, tuipush industry, tuipeleke international, au tutulie kwanza?
Shawambia sana Boke mpaka nishachoka. Na nitakuwa nasikia Boke hapa sasa hivi. Dance Mia Mia ilikuwa ni shindano kubwa sana kwa East Africa.
Yeah.
Sio Tanzania, East Africa. Ilikuwa ni shindano ambalo limeibua vijana wengi sana. Sio, umenielewa eh?
Yes.
Mimi mwenyewe pia nilikuwa shabiki wa Dance Mia Mia, naenda kuangalia kila siku. Ilinikuta nishaacha kufanya mashindano, lakini nilikuwa kila siku naenda kuangalia. Na nilikuwa na makundi kama matatu nayafundisha kisirisiri.
Mambo ya vigezo na masharti kuzingatiwa.
Na yote aliingia finali.
Oh yeah.
Baadhi yao yote aliingiaga finali fulani. Na hayo makundi matatu kila kundi alijui kama linafundishwa na
Yaani msame bwana.
Hatari.
Haya, twende kwa
Kila watu na muda wao ilikuwa.
Na kila mtu nimwambia, kila mtu nimwambia ukishinda na mimi nataka hela.
DJ.
Kwa hiyo nikawa na beti pale atakayeshinda ndio.